Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Tuna open mic na upande wa pili niko na my brother ambaye anafahamika zaidi engo hizi za Marekani, ambaye anafahamika kwa jina la Nelly Wangu. Yes, nakuja kwa open mic naye kwenye kipindi chetu kabisa ambacho kinapiga mastori na watu mbalimbali na mambo tofauti tofauti, kuelimika, kufurahisha, kuburudika na Didas TV.
Ne, ne.
Ukitufollow pale Instagram utakuwa umetisha sana. Na siku ya leo nimemwalika brother yangu ili nipige naye mastori kibao kuhusiana na jamii, na kikubwa zaidi ambacho nimemwalika, kuna tukio ambayo imetokea upande wa hapa Marekani. Atachangia yeye kama mdau, mwana kijana, mwanajamii na mambo mbalimbali kuhusiana na kinachoendelea upande wetu wa jamii yetu na mambo kadha wa kadha. Brother, habari za saa hizi, mambo yanasemaje huko?
Ah, salama ndugu yangu, vipi huko labda?
Sisi tuko poa, labda harakati za huko tu, mambo yako vipi?
Maisha lazima yaendelee, tunashukuru Mungu. Sisi ni wazima kabisa wale.
Ndo state gani sasa hivi?
Yeah. Ah, nipo humu tu kama kawaida Wisconsin, kila mtu anajua. Yeah.
Tayari sana. So yes, mimi nimekualika siku ya leo angalau tupige mastori kwa niaba ya jamii na mambo mbalimbali yanayotokea kwenye jamii. Sasa pointi kubwa ni tukio ambayo ilitokea kwa ni kijana ambaye anafahamika zaidi tokea kambi ya Nyarugusu Tanzania pale, alikuwa mchezaji wa Young Boys ambaye anafahamika kama Madunia ama Anderson. So alikuwa na ubonda kweli kweli pale Young Boys, na kijana mtulivu kwa muonekano, mambo kama hayo. Lakini story sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na alirejeshwa Afrika kwa madai kwamba kwa kesi za jinai. So alivyorejeshwa Afrika, story kabisa ikawa kweli, tukaona kachukua video ikasambazwa mitandaoni, kawa naomba misaada. So ni mtu ambaye alikuwa kama takriban miaka 2 anaishi hapa Marekani. Amekuja kwenye njia tu kama za watu wengine wanaokuja kupitia njia za wakimbizi, mambo kama hayo. Wewe kama mdau, kijana, mtafiti, mzee wa busara, nahitaji tuongelee hili tukio kwa undani zaidi. Unaweza ukazungumziaje tukio kama hilo kutokea kwa kijana ambaye pia ni wa jamii yetu, mambo kama hayo?
Kwanza inasikitisha sana kwa sisi ambao tunabahatika kumjua yule kaka yetu, mi naweza nikasema ni kaka yangu, aidha rika moja, aidha anaweza kawa yani brother, tuseme brother tu. Kwa mimi ambaye namfahamu kabisa kwa muonekano wake, the way alivyo, kusikia mtu kama yule ana kesi za jinai, kwanza ni swala la hatari sana. Binafsi natamani nijue alifanya nini, kwa sababu za yeye kurudishwa hazijawekwa wazi kabisa. So na kuna muda nakaa kabisa natamani kujua alifanya nini mpaka arudishwe Afrika, kwa sababu the way ninavyomjua mimi na kusikia mtu kama yule eti karudishwa Afrika, binafsi nashangaa kwa sababu ni mtu fulani mstaarabu sana. Kwa wanaomfahamu Anderson, Anderson ni mstaarabu sana kama navyomfahamu mimi, kwa sababu kipindi nasoma College de la Charite pale, mimi naye ni kama vile promotion moja, yaani hatujapishana sana, lakini alikuwa mtu fulani hivi mpole, sio mgomvi na nini yani. Alafu tukusikia mtu kama yule eti karudishwa Afrika kwa sababu ya kesi za jinai. Natamani sana kujua hizo kesi zilizorudisha Afrika ni kesi gani. Pia ukiachana na hilo, ukisikia ile video yake, jamaa anaongea yuko humble, anacheka, ila kuna sehemu ambapo ameongea pointi sana, unatakiwa ujifunze kuhusu mimi. Anadai yeye, yani sisi tujifunze kuhusu yeye. Ina maana Bro, kusema tu kweli inasikitisha, na vijana tujiangalie mara mbili mbili. Unajua sisi vijana sasa hivi kuna vitu tunavifanya kwa kuchukulia poa, ile tunasema kwa Kiswahili kwa kuchukulia poa, lakini vinaweza vikaja vikatukosti huko mbele. Tunafanya makosa mengi sana, lakini naweza nikasema bahati nzuri makosa tunayafanya kwa kujuana, yaani huyu namjua huyu, huyu namjua, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo tunavifanya ni makosa mengi sana, lakini kwa sababu umemfanyia fulani inaonekana ni kawaida, lakini anakuwa ni makosa makubwa sana. Hivi vijana tujitulize kwa ufupi, tujitulize. Hilo tu ndo ombi langu kwa vijana, tujitulize, kwa sababu mtu kama Anderson kusikia eti ana makosa ya jinai, unajua hivi yule alikosa nini?
Yes.
Ndo maana nina shauku na kutamani kujua alifanya nini
Mhm.
ya yaani ni kipi ambacho kilimsababisha mpaka brother kama Anderson arudishwe Afrika kwa makosa ya jinai. Ni jinai gani? Na hisi nikifahamu alichokifanya ndo naweza nikatia comment yenye mashiko zaidi kuliko kuongelea kitu ambacho ukifahamu tatizo ni nini.
Mhm. Okay.
Lakini tu kwa kusikiliza ile video yake eti unatakiwa ujifunze kuhusu mimi, na ina maana kubwa sana. Maybe uache kufanya makosa yoyote yale ambaye anaweza akakusababishia tatizo lolote lile, sio la kurudishwa tu Afrika ndio tatizo kubwa zaidi, ila kuna jela pia yeah. Kuna kufungiwa kutofanya kazi yeah.
Yes,
Ni hiyo tu.
kwa hilo pointi na kwa mujibu wa taarifa ambazo pia hata Didas TV tumezipata na tukaziposti, madai kwamba ni kosa zenyewe za jinai ni swala la ubakaji. Ubakaji kwa maana kwamba sijui natumiaje Kiswahili hapa. I don't know. Alitembea au tutumie tu Kiswahili chetu cha Kongo kwa sababu tukitumia Kitanzania sana tunaweza kuja kuharibu. Alitembea na mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 kwa madai kwamba ni mtoto bado alikuwa mwanafunzi yuko high school, akatembea naye. Hiyo ndio moja kesi kwa niaba ya taarifa ambazo tumezipata, na wakadai kwamba kosa kama hizi alizifanya zaidi ya mara moja na ikabidi akae jela, ila hatukufahamu alikaa jela kwa muda gani mpaka yeye kuja kufikia kwenye hatua hii ya yeye kurudishwa Afrika. Ndio kwa mujibu wa taarifa hata na sisi tulizozipata baada ya kufanya utafiti na kuongea baadhi ya watu ambao walisadikika ni watu wa karibu yake, mambo kama hayo. Sasa kikubwa ni kosa kama la ubakaji hivi, ndio maana nimefikia kwenye
Huyo mtoto wa miaka chini ya 18, miaka yake exact kabisa inasemekana ni miaka mingapi?
Hatuna uhakika zaidi sana wa miaka yake kwa sababu haikuwekwa wazi na mtoto mwenyewe hajulikani ni mtoto gani, ile inasemekana kwa mujibu wa hii taarifa ambayo tumeipata.
Ya, unajua kama ni linakaa kwenye swala la ubakaji kama hivi la kutembea na mtoto wa miaka chini ya 18 ni kesi kubwa. Marekani ni kesi kubwa, na kuna vitu vya kujiepusha navyo watoto kama hao. Ni kweli kuna watoto ana miaka 15, ana miaka 16, 14, 17, ila ukimwangalia mwonekano wako unasema mashallah, kama mwanaume, kama wanaume na tamaa zetu unatamani ya. Lakini ukija kuangalia huyu ni mdogo. Tuepuke sana vitu hivi. Kuna mishangazi kibao. Mimi huwa nawahasa vijana wenzangu, kuna mishangazi kibao.
Ukiachana na mishangazi, sasa hivi ili lishakuwa janga la dunia. Mabebi mama ni wengi sana kuliko wanawake walio kwenye ndoa. Ndugu zangu, hawa watoto wa shule watatupoteza sana sana tu, na kwa namna moja ama nyingine inabidi tuache na tuepuke sana, ila wazazi nao waongee na watoto wao tafadhali, kwa sababu na wao pia wanatushawishi sisi tuendelee kuwafuatilia, kwa sababu wewe unamchukulia mtoto, ila maneno mazito anayokuambia unasema huyu ni mtoto au mtu mzima mwenzangu. Yaani umri mtoto, ila maneno anayoongea ni mazito sana. Kwa hali tuliyoumbwa nayo sisi wanaume, muda mwingine inakuwa vigumu kuvumilia. Unaamua tu acha liende. Hapa naongea sio eti namuongelea jamaa, ila naongea in general, kwa sababu sifahamu mtoto kama alikuwa na miaka mingapi.
Mhm. Ndio, ndio.
Yeah. Kwa sababu kuna watoto ana miaka 17, ana miaka 16, ila kuna vitu anavyokuambia mpaka unajua, mpaka unasema mbona huyu mtu mzima sana kuliko mimi, lakini unaona umri. Kuna mpaka wengine kabisa unawambia wewe mtoto, wewe mwenyewe anakuuliza mimi sio mtoto, labda mtoto ni wewe. Mpaka unastuka, huyu naye anaona mimi mtoto.
Mhm.
Ya, kwa hiyo wazazi nao pia wakae na watoto wao chini, wao wanawakumbusha kuwa wewe bado ni mtoto. Ya, hiyo ndio take yangu,
Yes na eh.
kwa sababu tulivyoumbwa wanaume, yani hili sio yani wakulaumiwa, si tunalaumu Mwenyezi Mungu. Tulivyoumbwa sisi wanaume, kuna vitu hatupendi kusikia, kuna dharau hatupendi kuzisikia, kwa sababu watoto hao, watoto wenyewe wanaodaiwa ni watoto walio high school, wana maneno ya shombo sana. Ukiamua kuutumia wanaume wako ndo unaonekana umebaka. Na kitu kingine ambacho tunachotakiwa kuikumbuka, hii dunia sasa hivi ipo kwenye mfumo wa kike,
Mhm.
tujiepushe sana. Ni kesi 100, yaani kukiwa na kesi 100 za mwanaume versus mwanamke, ina maana wanaoshinda ni asilimia 00.1 wanaume, ile hizo asilimia zingine zote wanaoshinda ni wanawake. Dunia ipo kwenye mfumo wa kike, tujiepushe sana na kulijua hilo, litatusaidia sana maishani. Yeah. Ni hayo tu ndugu yangu.
Mhm. Yes, unadhani mwamko ni upi zaidi kwa vijana ambao wengi wanaopatikana Marekani zaidi kuendelea kuishi kwenye huo mfumo zaidi sana? Kwa hiyo maelezo ambayo umetoa, vijana tunajielewa na nini, mambo kama hayo, unadhani shida kubwa ni ipi? Shida kubwa ni mazingira tunayoyaishi ama shida kubwa ni dunia sasa hivi ndio ilivyo? Shida kubwa zaidi kuhusiana na, kwa sababu hizo kesi zipo nyingi sana, zingine kuna wale ambao inaisha kifamilia wa kuenda jela, lakini asilimia kubwa kwa vijana hizo kesi zipo nyingi sana.
Ndio maana ukinirecall hapo nyuma nimesema eti kuna makosa mengi sana tunayafanya huku tunajua ni makosa, lakini tunaamua kuyamaliza kifamilia.
Yeah.
Lakini ikumbuke kila mtu sio familia. Kuna sehemu utaenda kupagusa pamoto sana. Tunachotakiwa kukifanya ni kukiepuka. Mishangazi ni mingi sana, watoto 2000 ni wengi sana, lakini hii generation inayokuja watoto 2008, Hichi kitu wanakihubiri sana, itatupoteza sana, kwa sababu watoto, bro, mi nipo sana kwenye social media
Yeah,
ya, mimi najuana na watu wengi sana,
kwa kweli.
na hao watu wengi ninaojuana nao sana, wanaume ni 20%, 80% ni wanawake, wakiwemo mabinti wadogo wa miaka hii. Wana majaribu mengi sana. Si tupo kipindi cha vacation hichi, mtoto mdogo anatamani eti yaani ukinikatia flight naweza nikaja kuja kufanya nini siku, yaani kukutafutia kesi tu. Sasa kama mwanaume
Yeah.
kuna muda uvumilivu unakushinda, unajiuliza hivi sasa vipi sasa wazazi hawato mind, yaani ukishafika tena kuuliza wazazi watasemaje? Ina maana tayari upo kwenye umeingia kwenye mfumo na wewe. Kwa hiyo cha muhimu ni kuepuka, na wazazi pia wawakumbushe watoto wao kuwa wewe bado ni mtoto, mambo haya bado sana, mambo haya bado sana. Na pia sisi kule kwetu kuolewa na kuoana kwenye miaka 16, mtoto wa kike 17, 18, 20 ni swala la kawaida sana, mpaka naamini mpaka huku tunavifanya. Kuna wadada wanaolewa kabisa na miaka 16, 10, anabeba mimba na anaolewa shuleni, anaenda kudanganya, anaenda amehamia kwa shangazi yake, na tunalimaliza kifamilia. So kama umetamani, na tunavifanyaga, sio maswala ya leo au kesho. Mama zetu wameolewa bado wadogo sana, sisi tupo. Basi angalia na ni familia gani pia unaenda kuichokoza, na sio uende kuparamia tu kisa mnaongea lugha moja. Angalia pia ni familia gani unaenda kuichokoza. Na inabidi tu matatizo mengine tuepuke kwa tamaa zetu sisi wanaume. Na wanaume tunajua tulivyoumbwa na tunajua kwenye vikao vyetu tunaongeaga nini kama wanaume, lakini vitu vingine vinaepukika kwa tamaa. Tupunguze tamaa, japo hatuwezi kuacha, ila tupunguze, itatusaidia sana.
Yeah. Yeah. Yes, nimekuwa na kufuatilia zaidi sana kwenye peji yako siku hizi, siku zote, ila kwa siku hizi kinachoendelea Marekani upande wa vijana, vifo kila kukicha, kuna baadhi ya maklipu klipu ambazo ulitengeneza kule. Nahitaji kufahamu kutokana na hali inayoendelea hapa Marekani zaidi sana upande wa vijana, vifo vinazidi kuwa vingi, inakupa uoga kiasi gani, na labda una nini cha kuzungumzia kuhusiana na hayo mazingira yanayoendelea kutokea hapo?
Vifo, yani kifo huwa ni alarm. Kifo huwa kinakukumbusha kuwa Mungu yupo.
Ndio.
Yaani kufa ni ukumbusho. Sasa kwenye swala la kwa nini vifo ni vingi sasa hivi, bro, tunajuana. Nimesikiliza voice nyingi sana za vijana wanaongea, wanasema hivi, wanasema hivi, wanasema hivi. Nimetumia voice nyingi sana, ndio maana kwenye akaunti yangu huwezi kukuta hata kuna voice hata moja, kwa sababu naona ni kauli za watoto wanaongea. Watoto wakiwa wanaongea, unaacha watoto hawa, wanaacha tu wapigishane kelele, lakini tunajuana na tunachokifanya pia tunakijua, sio kwa wazee tu, mpaka kwa vijana. Aliyekifungua hichi inatosha, kwa sababu hakimsaidii chochote, na sisi kwetu hakitusaidii chochote.
Achane na mambo hayo. Sawa, kila nafsi iliyo hai itaonja mauti, na ndio maana hata miti huwa inakatika, na ndio maana hata wanyama wanakufa, hata binadamu ndio maana tunakufa. Lakini mimi huwa sitaki kuamini kama Mwenyezi Mungu huwa anamuumba mtu kwa bahati mbaya.
Yeah.
Yaani Mungu hawezi kukuleta hapa duniani kwa bahati mbaya. Hakuna binadamu ambaye anaumbwa na Mwenyezi Mungu kwa mpango mfupi. Mungu akikuleta duniani ana sababu zake, kwa sababu moja kati ya viumbe alivyoviumba kwa thamani kubwa sana ambayo haielezeki ni binadamu, ambapo ni mimi, ambapo ni wewe, ambapo ni yule. Sasa hawezi kukuumba kwa bahati, hawezi kukuumba kwa thamani yote hiyo, afu akuumbe kwa bahati mbaya. Eti hangaike na wewe kwa kukuumba kwa thamani aliyokupa, alafu eti hapa duniani hujamfanyia chochote kile, ghafla tu umeondoka. Kama sio kwa mapenzi yako wewe kufa, kwa sababu kuna vifo kabisa unaona huyu kabisa kajitakia kufa. Sasa kama sio kwa mapenzi yako wewe kujitakia kufa, naamini 99% wanadamu wanachangiza vifo vya wanadamu wenzao, kwa sababu ni kweli tumeumbwa na Mungu na kila mtu amepewa sababu zake kwa nini aliumbwa, ila tunazidiana uwezo. Nilivyo mimi sio alivyo fulani. So usiutumie uwezo wako kukandamiza watu ambao hawana uwezo. Utumie kwa manufaa yako na sio kuwaliza watu wengine. Hilo tu ndo huwa na hasa wanadamu, kwa sababu kama umepewa uwezo mkubwa kuliko Neli wangu, basi usiutumie uwezo wako kunikandamiza mimi. Yeah. Utumie uwezo uliopewa kwa manufaa yako, kwa sababu huu uwezo vijana ambao tunalalamika huu ambapo ni uchawi na ulozi, ukisikia historia yake ni kitu kikubwa sana endapo ukikitumia vizuri, ila usiutumie kwa kuwaliza watu wengine, kitakuwa hakina faida. Sawa, kuna mahubiri ambayo watu tunahubiriwa ni Mungu ndo anayetaka wewe ufe. Nakubaliana kabisa na imani zao, lakini kama mtu anatoka kwake na mipango hivi naenda kuua, hivi naenda kumuua fulani, hivi naenda kumuua fulani, na anafika kweli anakuua, Mungu yuko wapi?
Yeah.
Kwa hiyo kama una uwezo wowote ule, huu ndo ujumbe. Kama una uwezo wowote ule, usiutumie kwa kuumiza watu wengine, bali utumie kwa manufaa ya kwako wewe na sio kuwaumiza watu wengine.
Mhm.
Hiyo inaweza ikakusaidia sana. Imagine, yani imagine una uwezo mkubwa kama wa kuondoa uhai wa binadamu.
Mhm.
Cha ajabu unaondoa uhai wa binadamu ambaye hakufanyi chochote, ambaye hakuuzi kwa lolote, ila wapo wanakusumbua makazini, mawapi, wafanyi chochote, fara tu, yani kwao fara tu, ukija kwangu mjanja, ina maana wewe ndo fara. Basi kama una uwezo mkubwa wa kufanya kitu kikubwa, supambane kazini, wewe supervisor, utachie kelele, lakini utoke na michoko yote kazini, uanze kuja kutuangia. Huu muda unaokuja kupoteza kutuangia, siende kufanya overtime, pige hela. Yaani uhangaike na kulipa mabili, uhangaike na kutuangia pia. Tubadilike basi. Basi ni vitu gani ambavyo tulivyo navyo havina faida? Faida tu ni kuana.
Au vina faida zingine ambazo sisi hatuzioni? Na kama ni kitu ambacho sisi hatukioni, hivi kina maana gani? Kama una dunia yako nyingine huko, basi uame uende kuishi huko. Hii dunia yenye mbunye, ukiwa una hela, si mbunye tu zote ni za kwako.
Mhm.
Basi kama vinaweza kukupa uwezo ukawa mtu mkubwa, kwa hiyo usiwe mtu mkubwa tukuone wewe ni mtu mkubwa kuliko kuumiza wengine. Kwa hiyo ndugu yangu, vijana tuache kulaumu wazee, ifike hatua sasa tujitathmini sisi kama vijana. Kama kuna kitu chochote kile ambacho ulikirisi kwa wazee wako, kitumie kwa manufaa yako, na sio una gari 5,000 kila siku inakuwa na mabili ya kuitengeneza, afu unakuja kuniwangia mimi. Wewe fala kabisa. Na mtu huyo ukimjua mwanze wewe, kwa sababu hana akili, hana akili kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, vijana tujitathmini, tujitathmini, yeah. Kwa sababu tunavyovifanya havina faida yoyote, havitusaidii chochote kile, havitusaidii chochote kile, na tutafika tumechoka, kwa sababu vifo vya vijana sasa hivi vimekuwa vingi sana,
Ndio, ndio.
kwa vingi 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 sana. Walianza kutuambia eti nakaa mbali sana na Mungu, vijana hampendi kushiriki makanisani.
Yeah.
Sasa hivi mpaka kule walikokuwa wanatuambia eti hatutaki kwenda, nako majanga ni yale yale. Kwa sasa tukimbilie wapi?
Mhm. Ni hatari sana.
Kwa hiyo vijana tujitathmini, tujitathmini tulivyovirisi kutoka kwa wazee wetu, tuvitumie kwa njia nzuri, vitatusaidia.
Ndio, ndio.
Yeah.
Yeah, niseme asante kwa muda wako, nisikuchukue muda wako zaidi. Ya, tunapiga interview hii ni usiku sasa hivi, usiku naenda. So labda cha kumalizia ambacho labda ungewaaga watu au cha kuongezea kabisa kwenye pointi za leo.
Kwenye pointi za leo kuna mambo mawili. Cha kwanza, vijana tuwe makini, tuwe makini. Dunia inazunguka kwenye mihimili yake. Kwa hiyo vijana wenzangu, tuwe makini sana, tuwe makini. Mimi nipo na najua na wale wote wanaonifuatilia gharama zenu ninazo, lakini huyo ndo mimi na siwezi kubadilika. Hivi ndo nilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vijana wenzangu, tuwe makini sana, ujue unafanya nini na utamani kesho nitakuwa nani. Ni hayo tu ndugu yangu, sina chochote kile cha kuongea zaidi ya hayo. Asante sana.
Yeah, nadhani kwa wakati mwingine tena tutapata nafasi ya kupiga mastori kibao kuhusiana na jamii na mambo mbalimbali unayoyafanya upande wa mitandao na nini. So kwa leo nadhani hizo pointi mbili zitakuwa za msingi sana kwa faida ya wale wanaotufuatilia na pia kwa wale wanaokufuatilia kwenye mitandao yako ya kijamii. Yeah bro, nikutakie usiku mwema kwa sababu sasa hivi ni usiku, usiku umeenda sana.
Asante sana ndugu yangu bana.
Nikutakie usiku mwema na kwa wakati mwingine tena tutakuja ku open mic zetu za Didas TV, tutapiga story kibao. Yes, watazamaji wa Didas TV, endelea kutufollow siku zote ili upate update kibao zinazoendelea sehemu mbalimbali za duniani na hapa hapa tulipo US na sehemu zingine ambazo Wakongomani ama wana diaspora wanapatikana. Bye bye na ciao.